Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote kutoka Afrika lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bana, kinachosemekana kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kupata ugeni mkubwa sana kutoka kwa dada yake DiamondPlatnumz, Esma Platnumz, ambapo bwana aliweza kwenda Kenya na kuweza kumtembelea TanashaDonna Oketch, na kitu hiko hapo kimeweza kudhihirisha na ameweza kukisema mwenyewe kwamba TanashaDonna Oketch kwamba msishangae kabisa kuona kwamba Esma Platnumz ameweza kwenda kwa TanashaDonna Oketch kwa sababu wale ni moja kati ya watu ambao ni damu kabisa ya mtoto wao ambaye ni Naseeb Junior. So watu wasipende kujajijaji sana na wasipende kuongea sana kutokana na situation ya Esma kwenda kwa TanashaDonna Oketch kwenda kumuona Naseeb Junior, bali watu inatakiwa wapongeze na watoe respect sana kwa Esma Platnumz kwa kitendo cha yeye kwenda kumuona Naseeb Junior ama kwenda kumuona pia TanashaDonna Oketch. So kitu hiko hapo kimekuwa kikileta maswali mengi sana na watu wakisema kwamba inawezekana wakina Esma wanajipendekeza kwa TanashaDonna Oketch ili TanashaDonna Oketch aweze kurudisha moyo wake. Lakini tu unachotakiwa kujua tu ni kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya dada ambao anajielewa sana na hawezi wakafanya maamuzi ya kukurupuka, bali wakifanya maamuzi hujua wamefanya maamuzi ambayo kimsingi kila mmoja atafurahia maamuzi, lakini kila mmoja pia atapenda kitu ambacho ataweza kukifanya TanashaDonna Oketch. So TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akipendwa sana na ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akimotivate sana watu wengi, na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba TanashaDonna Oketch kusema za ukweli alikuwa mwanamke ambaye anafaa kabisa kwa DiamondPlatnumz kutokana na vile ambavyo ana act, kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Kitu hiko hapo hakina ubishi kabisa. So watu wengi wamekuwa wakichokonoa sana kutokana na vile Esma ambavyo amekuwa akijipendekeza sana kwa TanashaDonna Oketch, na watu wengi wakiwa wanaongea tofauti tofauti kutokana na kumhate Esma, lakini lazima tu ujue kwamba Esma ni mmoja kati ya watu ambao ni mawifi zake TanashaDonna Oketch, na kule tayari wanadamu yao ambao ni Naseeb Junior. Kwa hiyo hata kama ingekuweje, lazima tu wangejitahidi kuwa na ukaribu na TanashaDonna Oketch ili wasiweze kupoteza damu yao ambayo ni Naseeb Junior. So TanashaDonna Oketch lazima ajivunie sometimes kutembelewa na dada wa DiamondPlatnumz kwa sababu ni kitu kizuri pia. So bwana, TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanapenda sana ku appreciate, lakini pia anapenda kuthamini kila mtu ambaye yupo au ambaye anagusa maisha yake, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakipata tabu sana kuona kwamba TanashaDonna Oketch yeye hana time. Kama ikitokea labda sijui Esma labda amekuja katika mikono ya TanashaDonna Oketch, amekuja kumsalimia TanashaDonna Oketch, yeye kusema za kweli yupo cool sana na TanashaDonna Oketch haoni kama hilo ni tatizo sana kubwa kwake, wala eti ni ugomvi mkubwa, bali anaona tu ni ile love ambayo watu wameamua wenyewe kuonyesha. Kwa hiyo asingeweza kwenda against nao, kwa sababu ukipendwa bwana pendwa, kwa sababu kuna time pia utakuwa unatafuta hata huo upendo wa kuforce na hautaweza kuupata tena. So TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa na roho nkunjufu sana mpaka kwa Esma Platnumz, na yeye mwenyewe mpaka Esma haamini kitu ambacho kinaenda kuhappen, kwa sababu TanashaDonna Oketch amekuwa kama hana kinyongo na mtu yoyote, na akaendelea kudili na maisha yake kama maisha yake bila kujali mtu fulani anasema nini wala yule anasema nini. Kutokana na TanashaDonna Oketch kusema kwamba yeye hahitaji kwenda labda King Music, si kwa sababu labda ni mbaya, lakini TanashaDonna Oketch kama vile tunavyojua na kama vile alivyoelezea kwamba yeye tayari ameshaanza harakati zake yeye kama yeye, ameshaanza kuchukua hatua zake yeye kama yeye, kwa ingekuwa ni ngumu sana kusema za ukweli kuweza kwenda kwenye record label nyingine ili aweze kusimamiwa, kwa sababu yeye kama yeye mwenyewe pia mziki wake umekuwa ukifanya vizuri sana, umekuwa ukijipushi.
na umekuwa ukimsaidia yeye kama yeye. Kusema za ukweli, mpaka sasa hivi amekuwa na jina kubwa sana, na TanashaDonna Oketch amekuwa akiheshimika sana kutokana na mziki ambao kusema za ukweli amekuwa akiucontrol mwenyewe, amekuwa akitoa pesa zake mwenyewe, amekuwa akifanya harakati zake mwenyewe mpaka hapa alipofika. Sio kitu kidogo ambacho eti atahitaji tena msaada labda kurekodiwa na lebo nyingine ama kuwa under management nyingine. Kwa hiko TanashaDonna Oketch amesema kwa kusema za ukweli yeye atabaki kuwa yeye na ataendelea kufanya mziki wake yeye kama yeye. So bwana, TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye anaonekana kabisa ana mapenzi makubwa sana na Zari the Boss Lady, na ndio maana anaonekana kumpenda sana Zari the Boss Lady, lakini pia kutaka kumaliza tofauti zake kati yake yeye na Zari the Boss Lady, kwa sababu kila mmoja anajua kabisa Zari the Boss Lady na TanashaDonna Oketch ni watu kama vile pia hawako sawa kivile, na pia inawezekana ikawa watu ndio wanawagombanisha TanashaDonna Oketch na Zari the Boss Lady, lakini inaonekana sometimes pia watu hawana tatizo, lakini kutokana na maneno ya watu wanajikuta tu kama vile wana tatizo, na watu wakiamini kabisa watu hawa hapa ni kama vile wana tatizo. So kitu hiko hapo bana ni kikubwa sana, na kitu hiko hapo bana kinaeleza ni moja kati ya kitu ambacho kwa sababu za kweli sio kizuri hata kidogo, na kila mmoja akiamini kabisa one day TanashaDonna Oketch na Zari the Boss Lady basi watakuja kupatana na kila kitu kitakuwa sawa na wataweza kufanya mambo ya pamoja kabisa. So bwana, kitendo cha DiamondPlatnumz kupenda kununa, kupenda mikausho mikali, hii yote ni kwa sababu tu labda the way alivyolelewa ama the way jinsi alivyo. Kwa hiyo sometimes ndio maana unakuta TanashaDonna Oketch amekuwa akilijua hilo kwa muda mrefu, na ndio maana hapendagi hata pia kumzungumzia sana DiamondPlatnumz, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao anajua ni jinsi gani ambavyo TanashaDonna Oketch yupo. So TanashaDonna Oketch amekuwa akizungumza vitu hivyo hapo kwa sababu anaelewa ni jinsi gani DiamondPlatnumz yeye ambavyo amekuwa akiishi na ni jinsi gani ambavyo yeye alikuwa yanamkuta jinsi alivyokuwa na Tanasha Donna, jinsi alivyokuwa na DiamondPlatnumz, kwamba ni mtu fulani hivi wa kununanuna sana, ni mtu fulani ambaye anaweza kumind vitu vidogo sana, na hiyo ni tabia ambayo TanashaDonna Oketch kusema za ukweli tulikuwa hatujui, lakini tumeweza kuijua kupitia kwake. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umeelewa vitu vyote ambavyo nitakuwa nimekuambia, vitu vyote ambavyo nitakuwa nimekuelezea. So wewe hapo unachotakiwa ukifanya tu kwa sasa hivi ni kuweza kudrop comment yako hapo chini, kwa sababu ninajua kabisa umeweza kusikiliza vitu vingi, lakini pia inawezekana ukawa unakubaliana, vingine haukubaliani, au ukawa na maoni yako yoyote. So drop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau pia kushare na wanao wengi ili waweze kuwa pamoja na wewe. Lakini pia usisahau pia kulike video yako ili iweze kuendelea watu wengi na ili tuweze kuona ni jinsi gani ambavyo umeweza kuikubali video zetu. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili tu pindi tutakapoweka video nyingine iwe rahisi sana kwako wewe hapo kuweza kukufikia.